Mwenyekiti wetu wa chama, yeye ndiye ametafuta mdau, tutamtaja baadaye mdau gani ametoa baada ya yeye kuomba, na mwenyekiti amesema anaendelea kuomba ili tuendelee kupata vitu ambavyo lazima vishuke kwa balozi, kwa sababu balozi ndiye anayekaa na wanachama na ndio chanzo cha ushindi wetu wa Chama cha Mapinduzi.
Ndugu katibu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa, mwisho kabisa nipende kuwapongeza wadau kama katibu alivyosema, wadau wa maendeleo ambao wanaendelea kukisaidia Chama cha Mapinduzi. Na sisi chama tumefungua milango wazi. Mdau yeyote mwenye mapenzi mema na Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbeya mjini anataka chama kisonge mbele, tumesema aje kwa mfumo wa kupitia kwenye chama, tutapokea. Hata kama anataka kusaidia kwenye kata, alete utaratibu kwenye chama. Akishaleta utaratibu kwenye chama, ataenda kusaidia kwenye ile kata. Na leo tumefanya hivyo kwa wadau mbalimbali, na leo amesema hapa katibu wangu kwamba kuna mdau wa maendeleo ametoa kaunta buku zaidi ya 1220 na 50 kwa ajili ya kuwapatia mabalozi. Tulifanya naye mazungumzo na leo hii katibu wetu wa mkoa atawakabidhi mabalozi wote na zingine zitabaki. CCM oye!
CCM oye! Ametumia fedha zake baada ya kumfikishia ombi letu, akasema niko pamoja na nyinyi kwa lolote ambalo mtakuwa mnanihusisha, na yeye ndiye ametoa hizi kaunta ambazo zitakwenda kufanya kazi. Narudia jina lake, anaitwa Ndele. Kwa ambao mnamfahamu, mimi binafsi bado sijaonana naye, lakini na appreciate kwa kitu alichokifanya, kwa sababu mawasiliano yeye na ofisi yalikuwepo, lakini kwa sura hivi bado sijamuona. Nyinyi ambao mnamfahamu mnaweza mkampigia simu ambaye bwana mkubwa, tumepokea vifaa vyako, ili awe na moyo wa upendo na kujua kwamba anachokitoa kweli kinafika kwa walengwa wanaohusika. CCM oye! Baada ya maelezo hayo, nikuombe sasa, tutakuwa na sample, tuombe mabalozi.
Katibu wa mkoa wa Mbeya wa CCM Chama cha Mapinduzi, mmepokea moja ya vifaa ambavyo vitawasaidia mabalozi wa mashina kwa ajili ya kuratibu idadi ya wakazi wa maeneo yenu. Unalipi la kuzungumza?
Katika hili kwanza niwapongeze viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi, katibu wa wilaya na mwenyekiti pamoja na kamati ya siasa ya wilaya. Lakini pia kwa makada wa aina hii ambao wameamua kujitolea kwa ajili ya chama chetu, hasa kwa yale mambo ya msingi kama hili. Jambo hili linaenda kutekelezwa katika wilaya zote kwa sababu tumelianzisha wakati mwafaka. Tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa Oktoba mwaka huu. Kwa tunahitaji viongozi wetu wote wa mashina yote ya Chama cha Mapinduzi wawe na madaftari haya kwa ajili ya kuwaorodhesha kwanza wanachama wetu waaminifu katika mashina yao, lakini pili, na wale ambao hawana vyama lakini wamewashawishi kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi, ili iwe rahisi kipindi kile cha uchaguzi kikifika, kabla ya kufanya uchaguzi tayari tunajua kwamba mtaa huu tumeshinda kulingana na idadi ya wanachama tulio nao.
Chama cha Mapinduzi kama walivyosema mwanzo kilipoteza takriban kata 26 katika uchaguzi uliopita, na umewapa matumaini makubwa sana wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wananchi kwa ujumla juu ya kurejesha jimbo la Mbeya kwa Chama cha Mapinduzi. Labda una nyongeza ipi ya kuzungumza sasa kuwaridhisha sasa wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwamba mna uhakika wa ushindi kuelekea 2019 na 2020?
Kwanza niendelee kuwapa ujasiri wana CCM wa Mbeya mjini kwamba ushindi wa Chama cha Mapinduzi katika chaguzi zijazo wa Oktoba wa serikali za mitaa, lakini na uchaguzi mkuu 2020, ushindi wa CCM jimbo la Mbeya mjini ni lazima. Na ni lazima kwa sababu tumejipanga. Kwanza sisi kama chama tumesimama imara kusimamia utekelezaji wa ilani ya chama chetu. Lakini la pili, serikali yetu iko makini inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Mambo makubwa yaliyofanywa yanaonekana kwa macho na hata wana Mbeya wameyaona na wamechoka kudanganywa. Lakini mbali na hilo, uchaguzi wa 2015 Mbeya mjini, wana CCM waliamua kulipoteza wenyewe kwa usaliti, hasa kipindi kile cha kura za maoni. Sasa tumejenga mshikamano na umoja kuanzia ngazi ya mashina, ngazi ya matawi, ngazi ya kata na ngazi ya wilaya. Lakini mwisho wa yote, hata viongozi waliopo sasa wa Chama cha Mapinduzi, ngazi ya wilaya, katibu wangu yuko imara kimikakati, mwenyekiti wangu na kamati yake ya siasa ya wilaya wako imara. Ndio maana leo mnayaona haya ya kugawa makaunta book kwa kila balozi katika mashina yote zaidi ya 1100 na katika wilaya ya Mbeya mjini. Jambo hili ukilitafuta kwenye maeneo mengine Tanzania hutaliona. Linafanywa tu na viongozi makini ambao wamedhamiria kweli kuleta mabadiliko ya Chama cha Mapinduzi.
Kwa majina mimi naitwa Mohamed Makeo. Mimi naweza nikasema hivi, kwa mfumo huu wa kuwagawia mabalozi wetu haya madaftari yanasaidia sana urahisishaji wa utekelezaji wa chama, kwa sababu balozi kama balozi hana kipato chochote cha kununulia daftari hili, lakini leo unapomgawia daftari hili unamtengenezea urahisi wa yeye kuifanya kazi yake. Kiukweli wametusaidia sana, na pia waendelee kufanya vitu vikubwa sana kupitia mabalozi, kwa sababu balozi ndo mtu anayeishi na wanachama wengi. Ukimsaidia balozi kwa hatua hii, maanake unampa moyo wa kukusanya wanachama wengi.
Kwa majina naitwa Haji Raeha Mboe. Nimefurahi sana kupata vitabu kwa sababu ya mabalozi wetu.
Hebu elezea manufaa ya vitabu hivi ambavyo leo mmepewa hapa kwa ajili ya kuratibu idadi ya wanachama katika nyumba kumi zenu. Jina lako nani?
Jina langu naitwa Asubisyo Mwasing'anga, katibu kata Itende. Vitaturahisisha kupata idadi ya wanachama na kazi anazoweza kufanya balozi.
Kabla hapo mlikuwa mnaratibu vipi wanachama wenu katika maeneo yenu?
Tulikuwa tunatumia madaftari ya kawaida tu.
Kwa kupata hizi counter book, labda unadhani
Hii itakuwa rahisi kwetu, hata nikienda leo kwa balozi najua nitakuta majina yameshapata.
mara ya kwanza mlikuwa mnapata wapi madaftari?
Tulikuwa tunaagiza, tunapiga hata simu, wanatuambia kuwa mabalozi tuko kadhaa, wanachama wako kadhaa, au kufuatilia sisi wenyewe kwenda kujua
Mlikuwa mnaratibu vipi labda kuweka kumbukumbu katika?
kuweka kumbukumbu. Tulikuwa tuna kila katibu tawi alikuwa anaweka kumbukumbu kwake, anaenda kwa balozi anaandika wanachama wa shina fulani, sisi tunafuata kwa katibu tawi. Kwa sasa hivi ina maana sasa nikienda kwa katibu tawi au kwa balozi nitapata majina ya wanachama wetu.
Balozi, hebu elezea manufaa ambayo ya vitabu hivi ambavyo.
Mimi nashukuru.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Justin Solo Ndole. Shukuru kwa sababu hivi vitabu vitatufaisha kujua idadi ya wanachama, je, wako wangapi? Kuja kukagua wataangalia, je, huyu balozi huyu ana wanachama wangapi, ili kupata idadi ya wanachama halisi, je, tuko wangapi?